Leo ni siku ya ngapi unatumia dawa?
Nilianza Jumanne, leo siku ya saba.
Jumanne. Leo siku ya saba. Okay. Kitu gani unaona umefanikiwa? Kitu gani unaona hujafanikiwa? Ukitizama afya yako au matumizi yako ya dawa ndani ya siku 7.
Kuna baadhi ya mabadiliko ambayo yamekuwepo. Kabla sijaanza kutumia, nilikuwa nikiamka asubuhi, mwili wote unaamka umechoka kama mtu aliyepigwa.
Kama mtu uliopigwa. Samahani kidogo nimsikie. Hello. Nzuri, nivumilie kidogo. Nitumie message. Lakini univumilie nimalize ili nijue dawa gani na kwa nini. Dakika 15 nafikiri nitakuwa nimemaliza. Unasema?
Kabla sijaanza kutumia hii dawa za kutoka hapa, nilikuwa nikiamka asubuhi, lazima niamke mwili wote umechoka.
Mwili umepondekana.
Baada ya kutumia zile dawa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikakuta nikaamka nikakutana na hayo mabadiliko, nikaona mwili ukawa mwepesi, sisikii maumivu ya mwili kama awali.
Okay. Na grupu lako la damu ni grupu gani?
Sijapima, sijajua grupu yangu ya damu ni grupu gani.
Hujajua ni grupu gani. Okay. Mabadiliko ya kwanza ni ule uzito uliokuwa unakusumbua au ule uchovu au yale maumivu kama unavyosema, sasa hayapo. Okay. Ukifanya tathmini ya wiki moja, ambayo leo ni siku ya 7 kama unavyosema, ukifanya tathmini ya wiki moja na ukifanya tathmini ya huko ulipopewa hizo dawa kwa muda mrefu, kitu gani unaona katika sura yako au mbele ya safari yako ya matumizi ya wiki moja ya dawa na matumizi ya miaka kadhaa ya dawa ulizopewa hospitali?
Bado ninaamini kwamba kuna kitu kinaweza kikatokea chenye kurudisha hali yangu ya awali baada ya haya matokeo kuyaona, kwa sababu ni matokeo ya muda mfupi alafu yameleta kitu kikubwa.
Okay. Matokeo yametokea muda mfupi, yameleta kitu kikubwa au yataleta.
Matumizi ya dawa ya muda mfupi yameleta matokeo makubwa. Kwa sababu hiyo natumaini kwamba ile shida ambayo ilikuwa inanisumbua kwa muda wa miaka mingi naweza nikaondokana nayo kwa neema ya Mungu.
Na bila Mungu hakuna kinachoenda mzee. Kuna watu wanasema hakuna Mungu, mimi nawashangaaga sana. Mimi naamini Mungu yupo bwana. Kitu gani unaweza ukanambia kutokana na changamoto iliyokupitia? Na kitu gani umekutana nacho kama changamoto katika safari ya kula dawa za kisayansi?
Changamoto ambayo nyingi ambayo naweza kusema ni wengi tunakutana nayo, hata mimi nimekuwa nikikutana nayo kubwa kabisa ambayo ipo ni ile hofu ya kwamba mwingine akiniona atasemaje. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo tulio wengi. Ijapokuwa muda mwingine kiakili unakuwa umeshajitibu mwenyewe kwamba okay, nimeshalipokea hili tatizo lilikuwa ni la kwangu, sina namna, Sasa safari ya maisha ndio ianze hivi pale nitakapokuwa nimeishia ndio hapo. Lakini hofu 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 ndio imekuwa ni mzigo mkubwa sana kwa kweli.
Ni mzigo hauvumiliki kwa kweli. Maana siku ukikumbuka tu mwili kama vile umepigwa shoti.
Ni kweli. Sababu nakumbuka hata kipindi cha kwanza wakati niko na mwanangu, hata namna kumwambia ilikuwa ni ngumu. Kwamba mtoto atalipokeaje, atalielewaje, je, hao wenzake kwa shuleni watakuwa wanasema nini?
Ni ngumu.
Kwa hicho kitu kilinitesa kwa muda mrefu, lakini pamoja kwamba mtoto aliamua kuelewa, lakini bado shida bado ipo,
Ah, shida lazima iwe.
bado shida ipo.
Shida lazima iwe. Bado unyanyapaa unaonekana bado ni mkubwa sana kwenye jamii kutokana na mafunzo na pirika pirika nyingi za watu kuelimisha, lakini bado unaonekana kabisa unyanyapaa ni mkubwa mno. Lakini ile hofu tunaojijengea nafikiri nayo inatutisha sana.
Na siku zote ugonjwa muda mwingine huwa hauui, pamoja kama ndio unaua, lakini kinachoua zaidi sana kwa haraka ni ile hofu, kwamba na hofu hii inaambatana na wale watu wa karibu yako ambao watakuzonga kwamba wewe uko hivi, wewe uko hivi, utakufa hivi karibuni.
Ni ile hofu. Watakuzonga. Hiyo ndio inaathiri hiyo. Hiyo ndio inaathiri.
Na mimi kwenye hili nimepitia mengi. Kipindi mke wangu anaumwa, kwa sababu mke wangu alikataa dawa kutumia, bahati mbaya akaja akafariki. Alipofariki tu watu walisema hivi, na huyu wewe utafuata, sio muda mrefu,
Utafuata sio muda mrefu.
utamzika naye.
Sasa hiyo lazima pressure iwe kubwa. Maana ukiona kilichomuua mwenzangu ndio ugonjwa huu ambao na mimi ninao, na watu wanasema huyu mtu atafariki muda si mrefu, lazima pressure iwe kubwa.
Bahati mbaya na kipindi hicho mimi pia afya yangu haikuwa nzuri sana, basi watu wakaona kwamba hili ni kweli, kumbe haikuwa hivyo. Mke wangu amekufa mwaka 2018, lakini mpaka leo naendelea kuishi.
Na mtoto yupo?
Mtoto huyu mtoto yupo.
Yupo.
Yupo mtoto wetu wa kwanza yupo vizuri, hana tatizo. Huyu wa pili ndio yupo na tatizo. Lakini baada hapo nikaoa, hata watoto waliopo saizi hawana shida,
Okay.
na mama yao hana shida, japokuwa na wenyewe ilikuwa changamoto sasa
Changamoto inakuwa kubwa.
kuambia kwamba bwana tuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi,
Changamoto nzito.
lakini walikubali, tukakubaliana, tukaoana, tunaishi vizuri, haina shida.
Mimi niseme maneno mawili au matatu. Hadi sasa hatujaona mstari wa positive. Kwa hiyo kipimo utakipiga picha, badala ya kuja kwa wiki inabidi nikupe mwezi mmoja.
Sawa.
Lakini ushauri wangu wa pili, kama uwezekano upo, utumie na dawa ya kuendelea kuisafisha damu zaidi, ili siku 30 zijazo kutoka sasa tuone hata hii alama ya chenga chenga kwenye damu hiyo imefutika. Lakini ugonjwa kwa hapa siuoni, labda kwenye vipimo vingine, lakini kipimo hichi ninachokiamini nakitumia, nitakupa na upige picha Na kawaida ya kipimo kinatakiwa kionyeshe mtu positive ndani ya sekondi 5 mpaka 6, lakini hadi dakika 10 mstari haupo positive.